Na tuliamua kufanya mafunzo haya na OSHA baada ya kutembea kwenye matawi yetu, kuwasikiza wanachama wetu. Kwa hiyo ikatulazimu tufanye mafunzo ya leo kwa kushirikiana na OSHA, kutoa ufahamu na uelewa, kutoa mafunzo gani, yana faida gani na taratibu za kuishi mahali pa kazi, ili tuweze kutengeneza mazingira bora mahali pa kazi. Kwa hiyo tukaona sisi kama TUGHE tutumie nafasi hii, na tunashukuru sana OSHA. Tulipowapelekea ombi hili wakaliona. Tukaambia basi tuanze na Kigamboni, lakini tuendelee kuwasihi waendelee kutoa mafunzo ya namna hii, kwa sababu ukitafuta kufanya tathmini watu hasa wa level ya juu ya chini bado wanahitaji kujua mafunzo. Ndio maana tukaomba OSHA tuwe nao.
Kimsingi tuliona kwetu kama ni fursa ya kuja kuwaeleza namna gani wanaweza kuboresha mazingira yao ya kazi yakawa salama kwa ajili ya afya zao, na kwa ufupi tumefanikiwa sana katika hilo kwa sababu asilimia kubwa ya wafanyakazi katika sekta ya afya waliamini kwamba masuala ya afya na usalama ni kwa ajili ya watu wa viwandani, ni kwa ajili ya watu wa migodini, ni kwa ajili ya watu wa kwenye miradi ya ujenzi ambayo inaonekana ina shughuli hatarishi za usalama moja kwa moja. Lakini kiuhalisia kundi la watoa huduma za afya ni miongoni mwa wadau ambao wanakumbana na hatari nyingi za afya na usalama. Tumewaeleza namna gani ambavyo wanaweza kupambana dhidi ya hatari hizo za kibiolojia ambazo ndo hasa wanakumbana nazo. Tumewaeleza namna ya ambavyo wanaweza kupambana na hatari mbalimbali za afya na usalama. Lakini pia tumewaeleza umuhimu wa kutekeleza masuala au matakwa mbalimbali ya afya na usalama, ikiwemo kuwa na wawakilishi wa afya na usalama na kuunda kamati za afya na usalama ambazo kwa namna moja au nyingine inaweza kuwa platform nzuri ya kuwasemea au ya kuwaunganisha wafanyakazi na mwajiri katika kuhakikisha masuala ya afya na usalama yanaimarika kwenye maeneo yao ya kazi ambayo wanatumia kutolea huduma za afya.
Tumepata mafunzo kutoka OSHA ambayo kiukweli nimefurahi kwa sababu tumejifunza vitu vipya, tumejifunza vitu kutoka kwao ambavyo kiukweli vipo vinatokea kazini, na pia tumejifunza jinsi ya kuondokana na hizo changamoto. Kwa hiyo mimi ambacho nashauri na mimi nakiona kwa watu wa OSHA waendelee kutembelea na hospitali zingine, waendelee kutoa hizo elimu, pia kutoa uelewa ili sisi kama watu wa huduma ambao tunapata na hizo changamoto na usalama pia na mbadala pia kutokana na hizo elimu ambazo zinatoa. Mimi nimependa na ninawapongeza OSHA.
Kwa kweli katika mafunzo haya, mafunzo yaliyotolewa na OSHA ni mafunzo ambayo yamenipa uelewa mkubwa sana katika mahali pa kazini kwangu. Ukiangalia tumejifunza vitu vingi, vitu ambavyo vihatarishi vya usalama kazini, kama tulivyoona vihatarishi viko 6. Ukiangalia hivyo vyote, wengi wafanyakazi tunakuwa hatuko aware navyo, yani tunakuwa hatuvijui. Lakini kupitia semina hii nimeweza kwenda kuvifahamu na jinsi gani yaweza kuenda kujilinda na hivyo vihatarishi.
Ni faraja kwetu kwamba mafunzo haya yamekuwa na mwitikio mkubwa, lakini vile vile tumeona mapokeo katika mafunzo haya jinsi ambavyo yanaonekana kwamba yamekuwa na tija kwa wafanyakazi walioko katika sekta ya afya. Lakini nipende tu kusema kwamba hii ni sehemu ya mkakati wa taasisi yetu wa kuongeza uelewa miongoni mwa wadau wetu, na tunayafikia makundi mbalimbali, na hili ni kundi ambalo tunafahamu ambalo liko katika sekta ya umma. Hapa kuna madaktari na kuna manesi ambao kimsingi kabisa tunajua kwamba ni watumishi wa umma na wanahudumia umma na mazingira yao ya kazi yakoje. Nipende pia kutoa mwaliko kwa taasisi za serikali na zisizo za kiserikali kwamba tutakuwa na mafunzo ambayo yatafanyika Dodoma na yatafanyika mwanzo wa mwezi wa 10. Mafunzo hayo yanalenga wasimamizi wa rasilimali watu na utawala, watu wa mipango, watu wa manunuzi pamoja na wanasheria, lakini hata na watu wa ukaguzi wa ndani. Kwa nini tunalenga malengo hayo? Ni kwa sababu ya roles zao walizonazo katika kuishauri management kufanya maamuzi yanayolenga kulinda usalama na afya za wafanyakazi. Watu wa rasilimali watu wanaangalia ustawi wa wafanyakazi wote kwa ujumla pamoja na masuala ya usalama na afya. Lakini watu wa manunuzi ndio wanaoshiriki kununua vifaa mbalimbali vya kufanyia kazi ikiwemo viti. Katika kaguzi zetu tumekuta kwamba kuna changamoto sana ya viti. Kwa hiyo tungependa watu wa manunuzi wawepo ili waweze kushauri namna ya kununua vifaa ambavyo vinalinda Afya za wafanyakazi. Lakini kitengo cha sheria ni muhimu sana kujua utekelezaji wa sheria ya usalama na afya, waweze kushauri management ziweze kutekeleza sheria hiyo. Lakini internal auditor ndio anayeangalia mifumo, na mfumo mmojawapo ni mfumo wa usalama na afya ili kuleta tija mahali pa kazi. Tunaomba waajiri wawaruhusu wafanyakazi waweze kuhudhuria mafunzo hayo ili waweze kushauriwa vema kuhusiana na masuala ya usalama na afya. Lakini tunaendelea kuzifikia sekta zingine mbalimbali kuhakikisha kwamba nguvu kazi ya taifa inalindwa.
OSHA, kazi salama, maisha salama.